سيد الأنام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن بدر في كتاب شرح كفاية المتعبد وتحفة المتزهد: وقوله وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، وهاتان كلمتان كثيرا ما تقترنان في النصوص، إما بهذه الصفة سبحان الله والحمد لله، أو سبحان الله وبحمده، أي يسبح الله حال كوني حامدا له مثنيا عليه، جامعا بين تسبيحه الذي هو تنزيه وحمده الذي هو ثناء عليه جل وعلا. والتسبيح تنزيه لله، والحمد لله ثناء على الله وإثبات للكمال له. فالجمع بينهما جمع بين التنزيه للرب عما لا يليق به من النقائص والعيوب والمشابهة المخلوقات، وإثبات الكمال له بإثبات أسمائه الحسنى وصفاته العليا. وعلى هذين الأصلين يقوم المعتقد السليم في باب الأسماء والصفات مبني على قوله سبحانه: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قوله تملأ تملأان أي هما معا، وقوله تملأ هذا شك من الراوي، يعني كل واحد منهما يملأ ما بين السماء والأرض.
Hasba. Waislamu watukufu, tunasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa alwahyu, ni wahi, wakafa bihi rushdan, na inatosha uongofu kuyasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, hadithi ni moja katika vile ambavyo vinamfanya binadamu kupatia katika itikadi yake, kwa sababu itikadi ya binadamu inatoka katika mambo mawili, kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaeleza Waislamu kuhusu habari za udhu, lakini huku huku akawa amewaelekeza tena kuna vingine ambavyo vitakufikisheni kwenye malengo. Alizungumza atahuru shatrul iman. Jamani, udhu ni kiwango katika viwango vya imani. Kuwa tuna udhu hata kama hujaswali, lakini kuwa na udhu ni moja katika vipengele vya imani. Akenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika akatuambia, wa subhanallahi walhamdulillah. Jamani, mtambue subhanallah walhamdulillah tamlaan ma baina samawati wal ard, vina ujira ambao huyo ujira unaweza ukajaza mbingu na ardhi ukiwa unasema hayo maneno mawili. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema mara nyingi wenye kwenda motoni wanakuwa ni wajinga, kwa sababu kuna ibada ambazo si lazima utumie nguvu ili upate ujira.
يضيف هذا الشيء.
Si lazima utumie nguvu ili upate ujira. Yaani unaweza ukazitumia hata kama mtu anaweza kuwa ni mlemavu wa kiwiliwili chote, Lakini akili zikawa zinafanya kazi, anaweza akafanya ibada kama subhanallah walhamdulillah. Ndio anasema ujira wake unaweza ukajaza mbingu na ardhi wakati unatumia haya maneno mawili. Anasema wahatani alkalimatani, haya maneno mawili kathira ma taktarin fi an-nusus, yanafungamana mara nyingi katika dalili. Subhanallah walhamdulillah yanakuja mara nyingi, yanafungamana, yanaoana katika lugha ambayo itaeleweka zaidi. Akasema katika dalili nyingi mno zinakuja hivyo subhanallah walhamdulillah. Kisha akasema imma bihadhihi sifa, ama kwa hizi sifa subhanallah walhamdulillah, katika hii sifa hii, au subhanallahi wa bihamdihi, kupitia huyu uslubu, ay asbaha Allah hala kauni hamidan lahu muthniyan alayhi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka wakati huyo mimi niko na msifu, ametukuka, yani namsifu na ilhali kisha tukuka. Kitu unaweza ukakisifu lakini kisiwi kitukufu, sio hivyo? Ngoja nitoe mfano. Pombe, si kuna watu wanaisifu, lakini fi nafsi alwaqti huyo huyo anayesifu hawezi akampa mwanae, hawezi akampa nini mwanae? Pombe, lakini anaisifu. Na kuna mashairi hata ya Kiarabu yalisifu pombe. Dai masajida lilubadi yaskunuha wa tufbina hawla khammarin yasqina fama qala rabbuka wailun liluli sakiru wa inma qala wailun lilmusallina. Huu ni mnywaji wa pombe anaisifu pombe, anasema acha misikiti na wasalina wasali na utuletee pombe sisi tunywe. Mungu hajasema hata siku moja adhabu kali itawakuta walevi, lakini alishasema adhabu kali itawakuta waswalina. Anasifu pombe, lakini fi nafsi alwaqti hawezi akakiri kuwa pombe ina nini, ina utukufu. Kwa maana hiyo mtu anaweza akasifu kitu na sio kitukufu. Tayeb, ruasa, kuna marais walioua katika ulimwengu, walioua wakati wako wanaua huko nchi za nje, wakati wako wanaua watu yusafiquna lahu, wanawapigia makofi na kuwasifu. Wakishatoka wanazungumza ya kuwa hawakuwa watu wema. Kwa hiyo wakati wanawasifu sio kwamba wana utukufu, hapana, lakini wanapata hizi sifa labda kwa malengo mengine. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati unamsifu kwanza ana utukufu, na ndiyo maana kabla ya wewe kumsifu yeye alianza kupata utukufu wake. Wewe unakuja tu kuweka nafasi ya kumsifu baada ya yeye kuwa ametukuka. Wadhalika sadara kitabahu qailan alhamdulillahi rabbil alamin. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaanza mushafu kabisa, sura ya kwanza inaanza alhamdulillah. Yeye mwenyewe anaanza kujisifu kabla hujamsifu. Kwa nini? Kwa sababu la ahada a'lama billah min Allah, hakuna mtu anamjua Mungu zaidi ya jinsi anajijua, na ndio maana akajisifu, na ndio maana akajisifu. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakasema jamian baina tasbihihi alladhi huwa tanzih. Kwanza kumsabihi ni kumtukuza. Tanzih tunaziwa ni naqais, ni kumtoa katika mapungufu. Kila mwenye mapungufu hana uwezo wa kutukuka. Unanielewa? Nauliza leo tuko hapa wenye familia, mna familia zenu, lakini kwa sababu mna matukufu ya santima, kuna wakati mnakwenda kuzivua nguo zenu bila kuamrishwa. Tuko sawa hapo? Hapa mmenielewa vizuri? Kwa sababu mapungufu yanakupelekea wewe kukosa utukufu, hata kama utapata sifa. Kuwa na santima kutakupelekea wewe kufikia kukosa utukufu. Ndiyo maana kuna wakati watu wanasifiwa, kuna nafasi ikifika hawana uwezo wa kusifiwa kwa sababu wana mapungufu yanayopelekea kukosa ule utukufu wa kudumu. Nimeeleweka vizuri?
Binadamu kama binadamu tutalala, na tukilala utashika huku na utasema hivi na utazungumza haya, ni mapungufu wala la? Binadamu kama binadamu ana santima, atahitaji sawa. Santima hiyo ni ya kula au ni ya kunywa au yale ambayo mnafahamu kuliko mimi mzungumzaji, sawa. Kwa hiyo haya mapungufu yatakupelekea wewe kukosa ule utukufu wa kudumu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikataa. Kuna vitu Mwenyezi Mungu alikataa, mimi sina, na akawajibu pale pale. Makureishi, nakumbuka walikuja kwa Mtume wanamwambia, tuambie huyo Mungu hana mke, hana watoto na hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu alitawala, yeye mwenyewe alisimama, hakungoja Mtume ajibu, yeye mwenyewe alifika anajibu. Kul huwa Allahu ahad, mwambie Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, samad la jawfa lahu. Yani kuna tafsiri mbili, la jawfa lahu au tahtajuhu alkhalaiq. Mmenielewa vizuri? Yani Mwenyezi Mungu hana jaufu. Jaufu ni kama tumbo, pakiwa fasi ambapo kuna kitu kitaingia, hiyo ni jaufu. Huko hana. Yani Mwenyezi Mungu hali, kwa sababu kila mwenye kula ni lazima awe na mapungufu. Mmenielewa vizuri? Au katika tafsiri nyingine, tahtajuhu alkhalaiq, yani viumbe vinamuhitaji Allah, ndio maana ya samad. Tuko sawa? Allahu samad anajibu Mwenyezi Mungu kwa wajibu wake, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kila aliyozaliwa ni lazima awe na mapungufu, lazima afe. Umenielewa? Na ni lazima alale. Mimi sijui kama nyie hamlali. Umenielewa vizuri? Na mtu kama hakuzaliwa ni lazima awe amezaa. Umesikia vizuri? Qur'ani hawezi ukafunga mlango wa Qur'ani. Juu mtakwenda kwa Adam hakuzaliwa. Si ndio mlitaka kwenda? Alizaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu, mwe mnataka mimi, mnasema wanaambia unsub lana rabbaka, walitaka Mungu na yeye sasa tunataka kujua kinasaba chake, yani chanzo chake alianziaga wapi? Kwa sababu kila waungu wanaoabudiwa sawa binadamu au malaika au masanamu, hivi vyote vina asili. Wanamwabudu Yesu, alizaliwa wala la? Wanaabudu malaika, waliumbwa wala la? Wanaabudu mawe, yana asili, yana asili, yalitoka, yana asili yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakanusha. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo wakasema ya kuwa ametukuka kuwa mbali na sifa ya upungufu. Upungufu, sifa ya upungufu yani ni sifa ambayo huwezi ukaiepuka. Kusahau ni upungufu, kulala ni upungufu, kuwa na mwisho ni upungufu, kuumwa ni upungufu, kuchoka ni upungufu. Vyote alikataa. Ndio maana Mwenyezi Mungu alijikatalia, mimi siwagi na sahau, si sahau. Mwenyezi Mungu akakataa halali, akakataa hana mwisho, hana mwanzo. Hivi vyote Mwenyezi Mungu, ndiyo maana ya tasbih. Yani maana yake nini? Yuko mbali na mapungufu. Tuko sawa hapo jamani? Yuko mbali na mapungufu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa madama yuko mbali na mapungufu, anastahiki sifa ya kudumu. Ndio maana kila ambaye yuko mbali na mapungufu sifa yake inabaki milele, lakini kila yule ambaye ana mapungufu sifa yake ina mahdudia muayyana, ina wakati maalum inafika inaisha. Tuko sawa jamaa? Kuna watu walikuwa wakisema wanasikika, watu walikuwa wakisema wanasikika, lakini tayari sifa zao zimeshaondoka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mapungufu. Nakumbuka rais mmoja wa jirani, rais wa Iraq, siku moja alisema mimi nitatoa salamu Saudia. Watu wakafunga masomo, tukatulia kwanza nyumbani kabla. Anasema yuko Baghdad. Unapasikia hapo vizuri. Kwa nini? Alikuwa na haiba, alikuwa na haiba. Waarabu walikuwa wakisema wana nini?
Siku moja alikuwa Algeria katika Qimmatul Arab, mkutano wa Waarabu. Sasa yuko pale, wameweka kila kiongozi mamnu tadkhini, makosa kuvuta sigara. Akavuta sigara. Alipovuta sigara akamwambia ministri wa mambo ya nje, mzee, amekataza kuvuta sigara. Akasema ni wengine, sio Iraki. Unasikia hayo? Ni wengine, sio Iraki. Lakini tayari umesikia vizuri, tayari kuna watu ambao walifanya vizuri pia. Adnan Menderes alikuwa ni rais wa Uturuki. Yeye ndo alirejesha adhana zirudi kwenye Kiarabu, Qur'ani isomwe baada ya Mustafa Kamal Ataturk kusema Qur'ani adhana itatoka Mkituruki hivyo na tutalazima. Alifanya mambo mengi ambayo si mazuri katika dini. Yakarudisha, walimsifu kweli kweli, lakini tayari yake yamekwisha. Tayari yake yamekwisha. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Madama ukiwa na upungufu hautapata sifa ya wewe ya kuwa hii sifa idumu milele. Inakuwa ni wakati fulani, shekhe fulani unatupa ushekhe hata wenye hatuna, tukifa bila shaka. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, wahamduhu alladhi huwa thanau alayhi, na sifa zake ambazo ni kumsifu mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Wakati unasema tasbih, yani uko mbali na mapungufu, na wakati unamsifu yani kujazia ukamilifu wake. Waislamu, watasbihu tanzihu lillah. Tasbih maana yake ni kumweka Mwenyezi Mungu kuwa mbali na mapungufu. Walhamdulillah thanau ala Allah, na alhamdulillah ni kumsifu Mwenyezi Mungu biithbati alkamali lahu, kwa kuwa umethibitisha ya kuwa ana sifa ya ukamilifu, ana sifa ya ukamilifu. Kisha faljamu bainahuma jamu baina tanzihi li rabbi amma la yaliqu bihi min an-naqais wal uyub wa mushabahati al-makhluqat. Yani wakati kukusanya haya maneno mawili ni wewe unasema hivi, mimi nakiri na nasema ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na yale ambayo hayafai yeye awe nayo katika mapungufu yote. Ni mengi, ni mengi katika mapungufu ni mengi. Hatuna, yani ukiwa tu kiumbe wewe ni una mapungufu yako. Ukiwa mwana ukizaa una mapungufu yako. Ukienda mbele yani kuna mapungufu tu lazima uwe nayo. Sasa haya yote haya kuna hivi tukisha kuwa hata mgongo unaanza kubadilika, unaanza kuumia umia, mara unakuwa hivi, unaanza kubadilishiwa baadhi ya hivyo. Kwa hii haya mapungufu yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali nayo. Waluyub, uyubu ndio aina ya mapungufu, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ndogo kuliko lugha zingine. Mapungufu yenye aibu kivipi? Mwenyezi Mungu sio kilema, Mwenyezi Mungu sio chongo, Mwenyezi Mungu sawa, sio yani maumbile yameenea yake. Naona kuna mtu anaishi, anazaliwa tayari anakuwa na kipaa, ni mapungufu, sio hivyo? Ni mapungufu. Kuna mtu anazaliwa ni mweusi, sawa, ni aina ya mapungufu pia. Kuna mtu anazaliwa na nini, hana ndevu hata moja, zilikataa kuota. Unasikia? Kuna mtu anazaliwa ana nini, ndevu mpaka kwenye nini zinafika. Yaani mapungufu ni aina nyingi, yaani aibu ni aina nyingi. Ndio maana Mtume akasema wa inna rabbakum laysa bi'awar, Mola wenu sio chongo, anaeleza macho yote. Tumesikika vizuri? Kwa hiyo aibu hizo ambazo hizo aibu ni aina ya mapungufu na kuwa mbali na kufanana na binadamu. Ukifanana na binadamu ni sisi, madama tunafanana ni kwa sababu tuna mapungufu. Nani mzuri? Mimi nawauliza, nani mzuri wa kwanza? Kila mtu hapa atakwenda yeye. Nani mwenye mtoto mzuri afu mbaya? Hakuna. Usije ukanambia kuwa eti mtoto wako ni mzuri kuliko wangu, haitawezekana. Haiwezekani kamwe.
Nini? Alqirdu fi aini ummihi ghazal, nyani kwenye jicho la mzazi wake ni mzuri kuliko hata pombe. Umesikika vizuri? Kwa hiyo haya yote ni mapungufu. Mtu anaweza kuwa anafanana na mkubwa wake, tena wanafanana tu sana, lakini muulize sasa, wewe na mkubwa wako nani mbaya? Hilo jibu halipo mpaka leo. Umesikia vizuri? Ndio maana Mungu alisema mimi sifanani na yoyote. Ukifanana na yoyote ni ya upungufu. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa ithbatu alkamali lahu bi ithbati asma'ihi alhusna, na kuthibitisha ukamilifu ni kuthibitisha maneno yake, majina yake mazuri. Na regle katika qawaid al-asma'i wa sifat, regle katika misingi ya kusema majina mazuri na sifa nzuri. Moja, kwanza mjue kuwa majina ya Mwenyezi Mungu yote ni mazuri, yote ni mazuri. Mtu anaweza kuwa na jina limoja lizuri, lingine likawa halileti ladha nzuri. Umesikika vizuri? Halileti ladha nzuri. Sawa? Mtu unaweza kuwa na la Kirundi lizuri, la Kiarabu likawa libaya. Siwezi nikasema ni libaya moja kwa moja, lakini halileti ladha nzuri. Sawa? Kwa hiyo kuna majina mtu anaweza kuwa nayo yasileti ladha nzuri, lakini majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana ladha na yana maana nzuri. Kwa nini? Kwa sababu alijipa hayo majina na akawa anastahiki kuyapewa. Sawa? Anastahiki kuyapewa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ala hadhaini al-aslaini yaqumu al-mu'taqid, kupitia hizi asili mbili mwenye itikadi sahihi. Si kila mtu ana itikadi, lakini itikadi sahihi ni kitu Mwenyezi Mungu anampa mtakaye na kufanya bidii. Sababu usidhani kuwa itikadi sahihi inapatikana hivi, ni kufanya sababu, kwa sababu dunia imejaa mughriyat au mughriyat ni saha tabir. Dunia ina vitu vinapooza, vinapumbaza na vinalemaza. Leo si barabara ya 15 vijana wanaishia huko, wanaswali kwenye kadiani. Khutba moja, khutba yako moja unakwenda kuisikia ya Ijumaa ni 5,000. Kijana sema sasa kwenda tu siko emo si nini, ama anakwenda si mnaenda amwe mama. Haya, hizi kae ambazo mtakwenda kuzichukua hamtachukua, si watatoa makae. Suali, wewe sasa utizame fatwa zenye zitatoka, kwenda tu kuchukua ndio nimetoka. Hapana, mwe mnatizama vizuri, dini iko hapa, dini iko hapa. Watapeleka kwenye masomo, hata masomo ya Qur'an watapeleka. Na wakija hawakuja, wanasema sisi tunakuja kusaidia kwenye vituo vya mayatima, watapeleka. Na ni wachache ambao hawataichukua. Kwa hiyo itikadi sahihi ni taufiki, kisha kufanya bidii. Wakati mgumu jamani, wakati ni mgumu kudumu katika itikadi sahihi. Kisha fi babi al-asma'i wa sifati al-mabna, katika mlango wa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ambao huyo mlango umejengekea katika kauli ya Mwenyezi Mungu, hafanani na yote. Mwenyezi Mungu hafanani na yote. Kisha akathibitisha, nasikia naona, nasikia naona. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu ambavyo anaviweka hasa katika mlango wa sifa na majina. Kuna vitu anaviweka kuondoa, kuzindua na kuondoa shaka. Mwenyezi Mungu wakati akisema huwa Allah, ni lazima mtake kujua ni nani huyo Allah. Mwenyezi Mungu anafika anajazia huko, wallahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir, anajazia ili atoe shaka huyo Allah ni nani. Lakini wakati anakanusha hangojaji kuleta detail ndefu. Umesikia vizuri? Wakati anathibitisha lazima alete detail.
Wakati unathibitisha lazima ujidondoe. Eh bana, mimi ni mtoto wa fulani. Sawa? Mimi ni Abubakar. Wewe Abubakar wewe babako ni Juma. Leta uthibitisho kama ndio baba yako. Si ndio hivyo? Ha? Sasa nikisema baba yangu sio Uthman, mtaniomba uthibitisho. Umeelewa vizuri hapo? Na hapa ndipo tunawajibu. Kuna watu ambao sijui kama mlango wa itikadi wanauchezea. Watu wakijisemea si ni watu wabaya. Mnataka nini sasa? Watu wanajisemea sisi sio ahlu sunna. Wewe mnataka tuombe bidhaa? Hashajisemea. Mfano mtu anasema sisi sio ahlu sunna, wewe utamuomba nipe dalili kama huko ahlu sunna. Utamuomba? Hili ni tatizo. Lakini akisema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, manhaji salafi salih, maana inasumbua hili neno linasumbua kwa hiyo. Sawa, halijulikani maana yake. Sio kwa nyie tu. Hata wazaidi hawalijui maana yake. Ukisema salafi ni kitu cha kawaida. Ni nini kwa Kiswahili? Kufuata kitabu na sunna kupitia ufahamu wa maswahaba. Shida iko wapi? Nikisema mkiswahili roho inapumua. Nikisema mkiarabu shida. Kwa hiyo huyu utaratibu unasumbua. Kwa hiyo mtu akikataa mimi siko fasi fulani, mimi simdai dalili. Lakini akithibitisha lazima alete tafsiri. Eh bana, wewe hivyo unasalia gapi? Unasalia wapi? Kutreze. Kutreze, leta uthibitisho. Unaanza kutaja uthibitisho, imamu mkuu ni Baba Idi, naibu wake ni Ismail. Si ndio uthibitisho? Mimi sisalii kutreze, utaniomba uthibitisho? Mnasikia vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu lamma athbat, wakati alithibitisha kuwa huwa Allah, alifika anaomba, alifika analeta nini uthibitisho? Huwa Allah al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, mpaka akadondoa mpaka mwisho. Lakini wakati alikataa mimi sifanani na yoyote, hakuleta ile detail ambayo alileta. Alisema tu mimi sifanani na yoyote. Madama sifanani na yoyote, akamwambia kumbukeni, lakini nasikia naona. Umesikia itikadi hiyo? Hizi ni regla ziko katika asma wa sifat. Waislamu watukufu, wa qawluhu tamla'an huma ma'an, yani mbingu na ardhi au nini, subhanallah walhamdulillah, hivyo viwili vyote vinajaza. Hadha shakun fi rawi, ni aina ya shaka kwa rawi. Kul wahidun minhuma yamla'u ma baina as-samai wal ard, kila kimoja kinajaza, sio lazima viwe viwili. Kila kimoja ukikisema kinajaza. Yani ukisema subhanallah inajaza, alhamdulillah inajaza, sio lazima viwe viwili. Ni shakun min rawi, ni shakun min rawi. Wa qawluhu aywa,
وقوله أحسن الله إليكم، وقوله والصلاة نور، هذا شاهد من الحديث، أي ضياء لصاحبها تنير قلبه وتنير وجهه وقبره وطريقه، فهي نور وضياء. وكلما عظم حظ العبد من الصلاة عظم حظه من هذا النور. ولهذا جاء في الحديث الآخر وهو في المسند بسند جيد قال صلى الله عليه وسلم: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. فصلاة نور للمسلم في حياته وقبره ويوم القيامة. وإذا قسمت النور يوم القيامة على العباد كما قال تعالى: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. كان أصحاب الصلاة نصيب الأوفر، لأن الصلاة نور للعبد في حياته ومماته ويوم لقاء ربه، وهذا يدلنا على الفضل العظيم للصلاة.
ndugu zangu Waislamu, anasema wasalatu nurun, sala ni nuru. Waislamu, anasema hii ni ushahidi tosha katika hii hadithi ya kuwa swala inaweka nuru kwa mwenye nayo. Tuniru qalbahu, kwanza inaanzia kwenye roho. Tuniru qalbahu, Inaweka nuru katika roho yako. Kabla hapa kwetu tunahukumiana kwa nyuso. Huyu jamaa anavaga vilemba sana, ni mtu safi. Huyu jamaa ana nuru kwenye uso. La, la, nuru katika kalbi, katika roho kwanza. Kuna watu wako mbele, anaweza akafanya vitu Firauni hajawahi kufanya. Unasikia vizuri? Kisha na sio tu hapo hapo, wa kabruhu wa fi wa tariquhu, yani na kaburi yake na njia yake. Waislamu, fateni haki, hasa mashehe. Huyu ni wakati mgumu kwa mashehe kuliko nyie maamuma. Mmenielewa vizuri? Ni wakati mgumu kwa kuna wakati unatamani vitupe uviache, lakini utavitia muachia nani? Havieleweki. Unasema hivi, mwingine anakataa tu kwa sababu wewe ndio umevisema, sitaki. Tunakwenda wapi? Huyu ni wakati mgumu kwa msomi wa dini, lakini Mungu anakuwekea nuru katika roho, anakuwekea nuru katika kaburi, anakuwekea nuru katika njia unayopita. Kwa sababu huko kulingania hakuna mtu anabifu au kumlenga mwingine. Lingania ukweli, uweke nafasi yake, ndio hikma. Usende ukamponda mtu kwa sababu mna uadui. Umenisikia vizuri? Usimponde mtu kwa sababu mna uadui, lakini wakati itafikia kusema haki, sema hivyo. Umenielewa vizuri? Na alhamdulillah kwa sasa pako hudu, kuna utulivu. Kwa nini? Kwa sababu hivi kila mtu aishajua kama hayuko juu ya sheria. Kila mtu na mjielewe, ndio hivyo inastahili kuwepo. Hakuna mtu atafanya makosa eti nchi nzima wewe unakuwa nani? Zamani palikuwa utaratibu, mtu anafanya makosa anasema na anatuma kakitu kake. Mambo gani? Ukifanya makosa hapo tukiyaona, hakuna mtu anaruhusiwa kumtafuta mtu chini chini. Mtu akifanya makosa chini chini ni yeye na Mola wake. Akifanya hadharani utayajibu hapo hapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia watu wanasema, mimi sitafungaga, mimi sitakulaga mchana, mimi sitooaga, mimi sitolala usiku. Hapo hapo akawajibu Rasulullah, mabalu hapo. Vipi hao watu? Kwa nini? Kwa sababu règle juridique inasema la yajuzu ta'khiru al-bayan an waqti al-hal, haijuzu kuchelewesha bayana katika wakati hiyo bayana inahitajika. Umeelewa vizuri? Na hapa ndipo nawaambia watu, ukienda Lubnani tukijua, ukienda Irani tukijua, ukitetea mchafu tukijua, tutakufata huko huko, tutakufata huko huko, kwa sababu hakuna mtu kujia sheria. Alhamdulillah tuna nchi. Narudi tena kuambia Burundi ni katika nchi ambazo sunniyatan za kisuni ambazo ziko mustahafa, zinalengwa. Na wauliza hapa Afrika nchi gani inafikia Burundi? Naweza kuwa sijui, lakini zinaweza kuwa ziko mimi, lakini kwa sasa Burundi iko. Hata wa nje wenyewe wanatusifu. Hamjawasikia? Wao wanatusifu hapo, wao wanataka kutupeleka huko. Hapa mpaka mwisho. Hapa mpaka kwanza haijaanza sasa. Mmenisikia vizuri? Haijaanza kabisa. Na waambia waziwazi, kila mwenye atakwenda kufanya mabaya ayafanye siri siri huko huko. Kwani sisi tuna ruhusa ya kwenda kupekua mtu, lakini ukiyafanya dhahiri ukadai kuwa yamo katika dini, tutakukuta huko huko, tutakukuta huko huko, kwa sababu ndiyo sheria inavyozungumza. Wakati Mtume alikuwa akisema sema, unaona Mwenyezi Mungu anamwambia, unajua kama utamuoa Zainab, unajua kama utamuoa Zainab. Mwenyezi Mungu anamwambia Zainabu ni mke waliokuwa mtoto wa Mtume kabla katazo alijaja. Hapa mnapasikia vizuri eh? Mtume alimuita Zaidi, huyu ni mwanangu. Alipomwita mwanae, katazo likaja, usimnasibishi kwenye ubini wako. Mungu akakataza, lakini heshima ikabaki pale pale. Zaidi akaoa mwanamke anaitwa Zainab. Alipomuoa wakawa kidogo hawaelewani ndani. Mwenyezi Mungu akamwambia, akimwacha utamuoa, akimwacha utamuoa. Mtume anajitahidi sasa kuelewana, Anajitahidi kuwa jamani, mjitahidi msiachane. Mtume anajua, alishaambiwa na Allah. Allah alisema falamma qada Zaidun minha wataran zawaja, moja kwa moja wakati lazima tukuoze, tunakuoza. Huyo ni Zaidi, anaambiwa utaoa. Umesikia vizuri? Utaoa. Sasa wewe kama unaogopa binadamu wasikuseme, ulijia nini duniani? Watasema binadamu hawa lazima waseme, lakini kusema tukae tena kimya, abadan, hilo haliwezekani. Waislamu tukufu, akawa amezungumza fahia nurun wa dhiya'un, ni nuru na ni mwanga ambao mtu anaupata. Wa kullama adhuma hadhul abdi min as-sala, binadamu akiwa na kiwango kikubwa katika swala, hadhuhu minan nur min hadha nur, anapata kiwango kikubwa katika. Najua kama hapata kuwa jua siku ya kiyama, mnajua hiyo kwenda kwenye sirata ni nuru yako. Sasa sijui itakuwa aje. Watu wanakaa waoge wanaswali alfajiri. Mimi nataka mwende wapi ndugu zangu? Na hili tatizo liko sio hata kwa maimamu tu au maamuma tu, na kwa wasomi. Unamkuta mtu haonekani swala ya alfajiri. Hivi unataka uende wapi sasa? Mtihani huyu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jaa fi alhadithi al-akhar, kaja katika hadithi nyingine, wa huwa almusnad bisanadin jayyid, ni musnad katika sanadi nzuri. Musnad ni silsilatu musil ila rijal sanad au ila al-matn. Anasema qala sallallahu alaihi wasallam, man hafadha alaiha, atakayehifadhi swala, kulinda swala. Uislamu, hata kama utakuwa na mengine, hakikisha swala iko sawa. Panaanza kuhesabiwa swala ukiwa na mengine, yani ukihifadhi, ukilinda sala, kana lahu nuru, utakuwa na nuru. Hiyo swala yao yenyewe inakuwa nuru, inabadilika. Kisha wakasema burhan na hoja. Burhan ni hoja. Unajua kwenda kwa Mwenyezi Mungu akuulize kitu ukose hoja. Jamaa, mnaelewa? Kwa nini nilifanya hivi? Unakaa kimya. Ha? Lazima uwe na wewe na burhan, uwe na hoja. Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya hivi kwa sababu ya hivi. Wa burhan. Kisha akasema wanajatun yawm alqiyama, na pia itakuwa ni wokovu siku ya kiyama. Siku ya kiyama ina majina mengi, inaitwa siku ya saa, siku ya kiyama, siku ina majina mengi, siku ya kufufuliwa ina majina mengi. Siku ya kiyama iliitwa siku ya kiyama kwa sababu watu watakuwa wamesimama. Waislamu. Kisha akasema man lam yuhafidh alayhi, sasa ukuhifadhi au kulinda hizo sala, lam yakun lahu nuru, hautokuwa na nuru wala hoja wala kuokoka. Sasa mtu anaweza akatenda wema kabisa, sasa atafanya muache hivyo hivyo, sawa, anaswali vizuri. Hapa tunazikana, hapa kwetu tunazikana kwa majina tu. Mtu aswali hata kama ni msomi aswali, huyo hazikwi, hakuna, tunamwacha huko huko, si atafute wenye hawasali wenzake wakampeleka. Tuswali. Kisha Mtume Muhammad akasema nani wokovu? Fasalatu nurun, sala ni nuru lilmuslimi fi hayati, ya muislam katika uhai wake, wa kabri, na kabri lake, wa yawm alqiyama, na siku ya mwisho, siku ya kiyama. Fa idha qusimat al-anwar yawm al-qiyama ala al-ibad, hizi nuru zote zikiwa atagawa, atapewa binadamu na kugawiwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi alivyosema siku hiyo, yauma tara almu'minina, mtawaona waumini wa kike na wa kiume, yasanuruhum baina, wana nuru zao kwenye nyuso mbele, kwa sababu utakapoingia kwenda kule, kitu ambacho kitakuangazia ni hakuna jua, hakuna mwanga, ni wewe na nuru yako. Sasa utafika na swala ndio nuru, lazima tulinde sala.
Kisha Waislamu, kana la ashabu salah an-nasibu al-awfar, watu wenye swala wana kiwango kikubwa, lianna salata nuru lilabdi, kwa sababu swala ni nuru kwa mja, fi hayatihi, katika uhai wake wa mamati, na wakati anakufa, wa yauma liqai rabbihi, na wakati anakutana na Mola wake. Wa hadha yaduluna ala al-fadli al-azim bisala, na hii inaonesha ubora kubwa wa swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wasadaqatu burhan, na sadaka pia ni burhan, ni nuru na ni hoja kwa mwenye kuitoa sadaka. Jitahidi hata kama utakuwa hauna, unatoa hata dogo dogo. Umekosa franga hautoi, vinavyowaumiza Uislamu barabarani. Umekosa tabasamu, tabasamu. Sheikh Abdurrahman hapa aliwahi kuniambia kule ambako anakoishi hakuna, ni kila mtu yuko busy, unapita unapita. Sasa mkikutania mnaweza kuwa mnaishi nyumba moja, mnakutana kwenye asanseri, chenye utafanya utaonesha meno tu, ndo aliniambia ni meno. Sasa ndo maisha yake. Lakini nakusema hivyo, sijasema kuwa na wakatazeni huko mimi siko. Kuna watu wako huko wamenyooka kwa ajili wa huko, kuna mashehe huko, kuna wazuri huko na nini. Sijasema ni haramu, sijasema ni haramu, hiyo kauli sina na siwezi nikaisema, lakini khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, chukueni tahadhari. Waislamu watukufu, burhanun ala sihhati liman, ni dalili ya kuwa una imani kubwa, imani sahihi. Msidhani kutoa pesa ni kitu cha pesa chepesi jamani. Wa quwwatihi, na nguvu za hiyo imani yako. Wa salahu abdi, na mja kuwa amenyoka, mja kuwa amenyoka. Wa quwwatu iqbalihi ala Allah, na kuwa na nguvu ya kuwa anaelekea kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Lianna almala ghalin inda sahibi, mali zinakuaga na thamani kwa mwenye nazo. Mtu yoyote mtamsikia anasema hapendi pesa, hadha masihi dajjal, huyo ndo masihi dajjal mtamsikia. Sijasema ule masihi dajjal mkubwa, yani masihi dajjal muongo mkubwa. Kila mtu anapenda pesa. Mungu anasema katika kitabu chake, wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapendaga pesa mno. Sasa si wewe na Mungu tuamina. Kuna mtu akona mimi aka sipendi pesa, kadhaa huko Mungu. Zipende pesa lakini zisikughilibu mpaka ukatoka katika mstari. Na Mungu atupe pesa ambazo zitatuweka katika mstari na kuidumia dini yake. Waislamu, fa ikhrajuhu binafsi as-sakhiya, kuitoa yao wenyewe mali ni nafsi ambayo yenye ukarimu. Sakhia, as-sakha ni ukarimu. Mujibu lilfalah, na inampelekea mtu kufaulu. Qala ta'ala, waman yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, atakayekaa na ubakhili wa nafsi yake, hao watu watakaokaa mbali na ubakhili wa nafsi zao, basi mtambue ya kuwa hao ni katika waliofaulu. Wa huwa burhanun ala sidqi almar'i fi taqarrubihi wa imani, na ni dalili tosha ya kuonesha kuwa yuko karibu, mja yuko karibu na Mola wake na imani kuwa ipo sawa wakati mtu anatoa sadaka.